Hapa nyumbani.
Sio njema mwanangu.
Kwa nini tena mama?
Kuna sababu ya msingi. Naomba tu uchukue kiti hapo ndani uje ukae tuzungumze.
Ehe, niambie.
Hivi ulishawahi kuona hata siku moja mama yako unanikuta katika hii hali?
Oh, mimi mwenyewe nashangaa kwa nini?
Kuna jambo ambalo haliko sawa kati ya wewe na rafiki yako.
Rafiki yangu nani?
Kwani una marafiki wangapi hapa mtaani wewe unaowajua?
Ah, rafiki yangu Bravo.
Eh, huyo huyo.
Hamna, mbona hamna kitu chochote mama?
Hamna kitu chochote.
Eh.
Amenikuta naelekea kanisani. Mpaka safari yangu ya kwenda kanisani imekufa. Amekuja amefura hasira. Unajua hasira? Sawa? Mwanao alichonifanyia, mwanao alichonifanyia. Hey! Nikimuuliza amefanya nini? Hanijibu. Amefanya nini? Hanijibu. Jambo hilo likanipa wasiwasi, sawa?
Mbona?
Ikabidi niahirishe kwenda kanisani. Nikae nitafakari kwanza kuna nini kati ya hao watoto wawili. Mbona walikuwa ni marafiki wa kudumu, halafu kimeingilia kitu gani humu katikati? Ndio maana umenikuta niko kwa wakati wa nini? Wa mawazo. Sasa wewe kama mwanangu, inatakiwa uniambie umefanya nini juu ya rafiki yako mpaka rafiki yako akawa kwenye ile hali.
Kwa kweli mama, mbona hamna chochote? Na isitoshe leo Bravo kwa kweli ilikuwa ni siku yake ya mapumziko. Hata gereji hakuwepo.
Sawa, lakini kuna kitu umemfanyia mpaka akaja amekasirika. Kama ilikuwa ni siku yake ya mapumziko, angepumzika vizuri tu nyumbani kwake bila kuja kufanya vurugu hapa. Lakini alivyokuwa, tuseme ameniheshimu tu kwa kuwa mimi ni nani? Ni mama, ila alikuwa amekasirika zaidi. Ni lazima kuna kitu umefanya wewe na unajaribu kuficha.
Kwa kweli mama, sielewi chochote. Na mimi ninavyoishi na Bravo ni zaidi ya marafiki. Yaani mimi na yeye ni kama ndugu.
Na mimi najua hilo.
Sasa imetokea nini tena? Mbona sielewi chochote?
Hapo sasa majibu ni yapate kwako, maana mimi mwenyewe hili jambo limeninyima amani. Sikuzoea kuwaona katika hii hali, sikuzoea kabisa. Ndio maana leo, yani siku yote imeisha, sina furaha, yani nimesikia huzuni sana moyoni mwangu. Kwa hiyo wewe uniambie kwamba shida ni nini, na kama kuna chochote najaribu kuficha, bora tu uniambie vizuri nijue, ili niwaze kwa, hata nijue namna ya kuwasaidia.
Ah, mama, sielewi chochote.
Hauelewi chochote, utajua tu kwamba yeye amekasirishwa na nini mpaka ikawa hivyo.
Ndiyo. Kwa kweli siwezi kufahamu.
Sasa mimi nasema hivi, sawa? Yaani huu mguu uliokutoa hapa ukupeleke kwa rafiki yako, ukamuulize kipi ambacho umekosea na umuombe samahani. Hakikisha amani inarudi tena kati yenu. Sitaki muendelee kuishi maisha ya kuchukiana. Ninyi nyote ni watoto wangu na wapenda. Upendo ninaokupenda wewe ndio upendo ninaompenda rafiki yako kama mwanangu. Sitaki kuona hizi vurugu zilizoingia katikati. Kwa hiyo uende umuulize kwamba umemkosea nini, atakueleza, ushuke uombe msamaha mwanangu, yaishe. Sawa?
Sawa, ngoja nikamuulize.
Na ole wako usifike uniambie ngoja nikamuulize, uishie hapo kwenye kona ugeuze. Yaani ni wewe na mimi, nataka kuona amani ikitawala kati yenu, sawa?
Sawa mama.
Haya, haraka sana.
Oh my god, it's DJ Faniki again.
Yeah, kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi, ukiwa hauna pesa utajiona tuna.
Jamani, karibuni wanangu, maana nimepokea wito wenu kwamba nisitoke na mimi nimefanya kama mlivyoniagiza. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi nipo hapa kuwasikiliza sasa. Sijui nyewe mnasemaje, kikao chetu kinahusu nini? Mimi sijui, ni kama surprise yangu.
Asante mama. Mama,
Okay.
lengo kubwa la kukuomba uwepo kwa siku ya leo ni kwa sababu ya maneno ambayo niliyapata kutoka kwa mdogo wangu hapa, na katika siku mbili hizi ambazo zimepita, nadhani nilikuja hapa nilikuwa na ghadhabu kubwa sana. Nilikuja hapa nikiwa na hasira baada ya kupata maneno kutoka kwa mdogo wangu, lakini nilipojaribu kufanya uchunguzi na kugundua hakuna ukweli ndani yake, na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kutaka radhi. Ni hilo tu mama.
Maana mimi siku ile ulipotoka tu nilimtuma rafiki yako, nenda bwana kule kwa rafiki yako ukaone kuna nini, muombe msamaha. Lakini yeye mwenyewe alipokuja huko akawa kimya, sikujua kinachoendelea. Baada ya hapo naona kikao, hebu Aneti tueleze kuna nini humo katikati, huenda wewe unaweza ukajua chimbuko la tukio hilo.
Mwanzo kwanza na samahani.
Bila samahani.
Chanzo ni nini? Kuna siku nilienda kule juzi. Nilikuwa nimeenda tukaanzia tu mahusiano.
Mahusiano na kaka yako
Kwa nilifika pale nimesikiliza mwanzo, baadaye nilipomwambia akawa ni Mkristo.
alifanya vizuri sana. Alafu ikaweje baada ya hapo?
Baada hapo nilikuja nyumbani. Nilikuwa nimemwambia kaka kuwa amenichagua sasa hivi na kubadilisha ili nipate faida.
Kalikuwa ka mchezo, umecheza na akili zao eti. Hapo nimepata sababu sasa.
Na kaka akawa amefanya uchunguzi akawa amejua hauna kweli ndani yake. Ndio maana leo tumekuja kuomba msamaha.
Anayosema huyu binti ni sahihi.
Cha msingi mama, kwa kuwa wamekuja kuomba msamaha, haina budi tu, bora tu tuwasamehe, mambo mengine yaendelee, na kila kitu alichokisema ni kweli kabisa. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja, sisi wote ni ndugu.
Aise, dunia ina changamoto, lakini yote na yote sawa, kwa sababu mkitazama huyu hapa bado ni mtoto mdogo. Maana mimi nilikaa nikawaza kuna tatizo gani kati ya hawa watu wawili, mbona ni marafiki wa kudumu alafu ghafla tu nashangaa mabadiliko. Lakini kwa kuwa mmekaa mkaona kwamba tatizo ni nini, hamna tatizo. Aneti mwanangu, hawa hapo nao waona wote ni ndugu zako, sawa? Usije ukarudia tena kutaka kuwatenganisha. Yaani huyu unapomwona ni kaka yako na huyu pia ni kaka yako, uwaheshimu na ujiheshimu. Najua kweli umri wako bado ni mdogo, hujatambua mengi, lakini na wao kwa kuwa ni wakubwa hawana budi kukusamehe kwa sababu wanakuona wewe mwenyewe bado ni mtoto. Maana yake kiufupi tu umekuwa mwili, lakini akili bado ni za kitoto. Maana laiti akili yako ingekuwa imefikia upeo fulani, ungegundua kitu humu katikati kwamba nisifanye hivi. Kwa jamani, naombeni msamehe dada yenu, umuonee huruma kabisa, huyu bado ni mdogo, lakini pia tofauti zenu zisiendelee. Si sawa wanangu?
Kweli
Sawa.
Basi nafikiri hamna changamoto nyingine itakayojitokeza humo katikati, hilo jambo litakuwa limeisha hivyo, au nyewe mnasemaje?
ni sahihi mama.
Basi sawa.
Rafiki yangu, tuendelee kuwa pamoja.
Sawa.
Sasa Aneti mwanangu, kwa kuwa hii changamoto iliyo katikati imeisha, unaweza tu ujisikie kuwa na amani. Turudi kwenye mahusiano yetu ya kule nyuma, kwamba sisi ni familia moja. Katuandalie chakula kizuri mwanangu kwa jikoni tule, tuendelee na urafiki wetu wa kila siku. Sawa mwanangu? Haya, uwe na amani. Haya.
Bravo.
Naam.
Au kapike wewe.
Tutapika siku nyingine.
Sijai kula chakula chako kabisa.
Leo ngoja mdogo wetu atutengenezee.
Penzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi da. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa.
Wewe shemeji. Vipi?
Salama shemeji.
Nimekupigia toka kule nakimbia na kuita unisikii.
Ah, shemeji, kwa kuwa sipo vizuri, make nina mawazo mengi, naweza kuwa sijakusikia kwa sababu ya mawazo shemeji.
Pole sana kwa mawazo.
Asante shemeji.
Lakini shemeji, tabia yani vitendo unavyovifanya, muonekano wako na vitendo vyako havifanani kabisa shemeji yangu.
Ah, be shemeji. Kitu gani tena shemeji?
Kwa hiyo wewe unajitoa akili. Wewe siku hiyo uko na blaza, unatoka chumbani unanikuta mimi sebuleni. Kwa sasa hivi umejisaulisha kwamba mimi sijui kinachoendelea, si ndio shemeji?
Shemeji, Kumbe hilo unalifahamu. Shemeji, mimi nakuomba iwe siri yetu mimi na wewe, nakuomba usije kumwambia mtu yoyote shemeji.
Shikamoo.
Marahaba za asubuhi mwanangu.
Nzuri, habari za kwako?
Salama, mbona umechelewa kuamka kujaenda kazini?
Ah, mama, leo nimelala kwa sababu leo ni weekend.
Mimi nijulie wapi mambo ya weekend ndugu yangu, maisha hapa yashanipiga mpaka mwisho.
Leo weekend.
Wacha wewe.
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa wewe mbona hujaenda kanisani leo mwenyewe?
Kwani leo ni lini?
Leo si Jumapili.
Mimi niliposikia weekend nikajua labda ni Jumamosi, kumbe ni Jumapili.
Kweli uzee umekuandama.
Ndugu yangu, majukumu mengi, umri umeenda, kwani lazima mambo kama haya yatokee.
Ah, sasa mama, nilikuwa naomba leo kazi za nyumbani zote nikusaidie. Leo nitapika, utakuta nimeosha vyombo, nimesafisha ndani.
Utaweza kweli kuandaa msosi mzuri kama ninaoandaa mimi?
Mama, naomba uniache mama.
Nisaidie mwanangu, mimi nikimbie chapu kanisani.
Wacha
Kwamba kukumbuka ni Jumapili.
leo ni Jumapili, wewe niache, unakuta nimeshapika ugali, utakuta umeiva.
Basi kumbuka. We, leo kwa mara ya kwanza kupata chakula cha mwanangu aliyenipikia. Na wale wako ugali usiive.
Mama, mimi siwezi kukuangusha.
Mchicha wenyewe unakata kama gazeti kweli. Tutatoboa leo. Sasa kabla sijaenda kanisani nikuulize swali. Lini wewe utafunguka mwanangu kuongozana na mimi kanisani?
Kanisani? Kama kanisani mimi nitakuja tu.
Lini?
Siku yoyote tu nikijisikia vizuri.
Yaani inatakiwa ujitahidi kwa sababu we mwenyewe unajua kwamba ujana una mambo mengi. Tukiingia kule kanisani na uko unasikiliza mafundisho ya Mungu nini, mambo yanaweza yakaenda vizuri kuliko ni tu kila siku unakaa na habari za mitaani mitaani, unachanganya na mambo ya kanisani mwanangu, unakuwa unasikiliza mambo yanaendaje, mchungaji kula na shauri nini, unakuta unakuwa kijana mzuri tofauti na hivi kuwa kijana wa mtaani. Sawa mwanangu?
Ndio mama.
Naomba ukawa unalifikiria hilo, mimi ngoja niwahi nikimbie nijiandae chapu chapu nikimbie kanisani. Wewe baki unatafakari, siku nyingine utanipatia majibu.
Sawa, wewe wahi.
Sawa mwanangu?
Sawa.
Sipendi kwenda kanisani na kuacha nyumbani.
Yeah. Young Mo again. Shush.
Oh my god, it's DJ Faniki again.
Yeah, Kweli mapenzi ni chuki, anakupenda leo kwa sababu una logi. Ukiwa hauna pesa utajiona tuna force man, ukikosea kidogo yeye anakuona uona mkosi da. Habari nyumbani ndani wataongea, yani penzi limekolezwa na aloe vera. Sasa ukimcheki pisi hautakompea, utasema huyu ni chuga au tu wa Mbeya. Oh my God, usije hii siyo bad man. Nilianza kama utani kumpenda fulani, ana mapenzi ya kweli mkiwa tu chumbani, na nasimtaji jina yanakia nani. Utatamani ukae pembeni usome mchezo kocha, kuna mudu utajiona we ni fungu la kukosa. Moyo na mwili kwa mbali navyo vinabishana, damu ina push kitu nasikia nyama kwa nyama. Si angesema tu mapema, maana na ile tela nilounga kaikata. Alisemea skoni tupendane mpaka kufa, leo ananona zuzo na kunikatia makopa. Sikujua na bipu nikamjazia vocha, nikajitia wivu kumbe mwala na nichola. Moyo kichaku kiwa mbali uwezo kaotea, nikasahau nikaona nicheze patapotea.
Kuna muda natamani bora ningeanza moja, japo baridi acha nikae mbali naye, tena bila kujali kamwaga ugali na